Yeah, tunakubless exclusive interview na Black Angel, huyu hapa aka Mwite Anjella. Zamani alikuwepo chini ya Konde Gang ya mtu mzima Harmonize, lakini kwa sasa Anjella anafanya kazi peke yake na ametusanua kuhusiana na show zake za Chaka tu Chaka ambapo zinamuingizia chochote kitu kinachomfanya aweze kuishi tauni. Huyu hapa Anjella Black Angel, hebu msikilize.
Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Kwema?
Kwema.
Kitambo kidogo naona mitandaoni ulitukimbia, utaki interview, ulikuwa wapi?
Niko chaka tu chaka tu ndugu yangu. Yeah.
Okay, show za Chaka tu Chaka Anjella unavyoziona ziko vipi?
Ndio kama hivyo, hazihitaji ukate tamaa, zinataka upambane.
Okay.
Mpaka kieleweke. Kata tamaa tu basi.
Okay, unazizungumziaje hizi comment pia ambazo za watu zitasema kwamba Anjella bwana ni msanii mkubwa wa viwango fulani. Hizi show za Chaka tu Chaka ni design fulani kama hizi sio size zake. Huku kama anajipoteza hivi. Comment kama hizo unazizungumziaje?
Mimi naziacha kama zilivyo, kwa sababu nikisema niwasikilize wao nikae da. Aibu ya kwanza kuna kuomba, kuna aibu ya pili ya kunyimwa, kuna aibu ya tatu ya kutangazwa. Kwa hiyo mimi pia nina maisha yangu, nataka nifanye mambo yangu. Kwa hiyo wao sasa wakinipangia watanifanya nizidi kudidimia. Yeah.
Okay. Sawa. Tunafahamu safari ya Anjella jinsi ilivyoanzia mpaka sasa hivi. Ni sehemu gani ambao sasa hivi unajiona kwamba at least niko hapa, nimejipata fulani hivi maokoto yapo? Kipindi kipi hicho cha Anjella ambacho unasema kwamba ni at least labda?
Kipindi hiki, kwa sababu sina shida ndogo ndogo.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye masuala mazima ya muziki, au sio? Tunapozungumzia muziki lazima tuzungumzie management. Mwanamuziki na management ni kitu ambacho kinaambatana sana. Ufanyaji kazi wako saizi Anjella uko vipi? Wewe ndiye ambaye unajimanage ama kuna wadau ambao saizi wana manage kazi zako?
Mimi ninapambana mwenyewe na watu wangu ambao najua kabisa nikiomba support wananisupport. Kwa hiyo sina ile kusema na management au na manager, hapana.
Okay. Challenge saizi za kufanya kazi peke yako pasipokuwa na management ziko vipi?
Ni changamoto kwa kweli, kwa sababu kila kitu ni mimi. Lakini unajua Mungu hawezi kukupa changamoto ambayo huwezi kuimudu. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Sitaki nikurudishe hapo, lakini nataka tulizungumzie kidogo, sababu kuna inafika time fulani hivi kwenye maisha mtu unaweza ukalaumu kwamba kwa kitu fulani hicho kifanya saizi, yani unajilaumu. Kuna hizo ambazo zinatokea. Anjella, saizi bado unajilaumu ama unapoona hapa ulipokuwepo saizi ndio sehemu sahihi kwamba ulitakiwa kuwepo hapa?
Mimi naona ni sehemu sahihi, kwa sababu kama Mungu kaamua wakati huu niwe hapa, niwe Anjella huyu, mimi sina haja ya kulaumu. Yeah, kwa hiyo mimi naona ni wakati sahihi. Yeah.
Lazima kuna kupoteza marafiki na kuwa na marafiki wapya. Au sio? Sitaki nikurudishe sana nyuma, lakini nataka tuzungumzie kidogo ulivyoondoka pale Konde Gang. Kuna baadhi ya marafiki uliwapoteza na saizi lazima kuna marafiki wapya wapo. Marafiki wale wa zamani uliowapoteza, kuna namna yote ambao unatamani urudishe nao urafiki nini, simu 1 2 3 kuwasiliana?
Hapana. Mimi natamani hivi hivi ambavyo ninasonga, Mungu aendelee kunionyesha njia ambayo iko vizuri.
Ile kukumbukana ile, kuna mtu yote ambaye unamkumbuka pale Konde Gang kwamba una miss hata kidogo nipige naye story, simu zinaita, ukipiga simu je zinapokelewa?
Mi kiukweli, tangu nitoke pale huwa ninakutana nao tu kama nikienda sehemu. Kwa hiyo ndipo tunakuonana hapa na kupiga story maeneo hayo. Lakini hivi hivi tofauti sikudanganya.
Kwa simu haziti.
Hapana.
Baada ya Anjella kuzungumzia safari yake ya music ikiwemo show zake za Chaka tu Chaka, changamoto za kufanya kazi yeye kama yeye bila ya management, Anjella akatugusia kuhusiana na ujauzito ambao yuko nao. Kwa hiyo siku za hivi karibuni anatarajia kupata mtoto. Lakini kama haitoshi, Anjella akamweka wazi mpenzi wake ambaye amempatia ujauzito huo na yuko tayari kuishi naye katika maisha yake yote. Huyu hapa Anjella, msikilize.
Umezungumzia kuhusiana na hali yako saizi ya kimaisha pia ya kifamilia kwamba anytime tutarajie kwamba una mtoto. Lile lilikuponyoka ama ni kweli Anjella ni mjamzito?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni gani ambayo Anjella haionekani?
Mimi nina mwili kwa uwaga, kwanza mimi kawaida nina kitambi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani kunijua kiurahisi ni ngumu mpaka mimi nikwambie au uone mabadiliko.
Okay.
Yeah.
Mastaa wengi mara nyingi wamekuwa wakificha sana masuala ya kwamba ana ujauzito, anatarajia kupata mtoto. Mara nyingi tunakuja kuonaga posti baadaye kabisa kwamba tayari amesha posti na tayari ana mtoto, na watu wanakuambia kwamba ukiona star ameposti picha kwamba ni mjamzito tayari ana mtoto. Wewe kwa nini kwako imekuwa mapema kabisa, umeenda nje na mfumo wa wenzako jinsi wanavyofanya?
Fuata njia zako, ukifuata za wenzako utapotea.
Okay. Okay.
Ya, mimi nimeamua tu iwe hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaona mabadiliko, Unajua kila mtu ana maisha yake. Yes, mimi siwezi kusema niishi kama fulani wakati mimi ninaweza kuishi hivi. Mimi ninaweza kuishi kwamba kuambia watu jambo ambalo ninalo. Kuna wengine hicho kipawa hawana. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi.
Baba wa mtoto mtarajiwa ni mwanamuziki kama wewe, ni mtu maarufu ama ni mtu wa kawaida tu?
Nafanya biashara tu.
Biashara. Watu wanaamini kwamba labda ukitoka na mwanamuziki mwenzako labda couple fulani hivi inaweza kawa na trend kabisa kazi za muziki. Kwa nini umechagua ni mtu wa kawaida, ni mfanyabiashara yupo kwenye mitandao? Kwa nini labda kufanya labda wewe mwanamuziki fulani hivi ile iwe couple of amazing fulani?
Unajua unapoenda kuanzisha familia, sijui nisemeje, lakini unapoanza kuanzisha familia kuna mtu ambaye unamwandaa kwa ajili ya wewe baba. Unajua mimi hapa nasimama kama Anjella, lakini nikiwepo nyumbani na familia yangu nasimama kama Angel. Yes, kwa hiyo mimi natamani kupata mme ambaye, mtu ambaye nitaanzisha naye familia, mtu ambaye ni ananichukulia mimi kama Angel, sio kama Anjella. Yeah.
Unafikiri shemeji yetu sasa atakuelewa kwa sababu wanamuziki, hasa mwanamuziki wa kike mikiki mikiki stejini, vitu kama hivyo hapo, kiuno, show zile pale. Mtu ambaye si mwanamuziki ambaye yupo katika field yako, nadhani anaweza kukuelewa kirahisi?
Kwa sababu yeye mwenyewe pia amenijulia kupitia huu muziki. Kwa sidhani kama anaweza akawa na mamlaka ya kusema kwamba acha, labda nitafutie biashara kubwa nzuri. Hapo sawa. Lakini vipi kunitoa kwenye muziki? Kiukweli kama ulinikuta basi inabidi ukubaliane na hali halisi na unione, uniache nipambane, na ikiwezekana kama unanisupport sawa.
Lakini Anjella akaendelea kutusanua zaidi kuhusiana na bato lake yeye na mwanamuziki Zuchu wa WCB. Akaweka wazi kwamba hana matatizo yoyote na Zuchu, bali mashabiki ni watu wa kupampu vitu kama hivyo, na pia hana shida yoyote, wasanii kwa wasanii huwa wanawasiliana. Huyu hapa Anjella, msikilize.
Ulikuwa unalinganishwa sana na Zuchu, kulikuwa kuna battle fulani hivi, yani Zuchu akifanya hiki, Anjella naye anafanya hiki. Sasa hizi kitu hatuoni, ni kwa nini? Anjella amekuwa?
Nadhani mashabiki wenyewe ndio wanaweka bato, lakini sidhani kama sisi wasanii tunawekeana bato kusema kwamba sijui nini, no. Labda itokee roho ya mtu tu mwenyewe, lakini hivi hivi kwa mimi nafanya kile ambacho nakipenda, lakini ikitokea kwamba labda mmegongana kitu fulani, kwamba wewe umefanya na yeye amefanya, basi watu wenyewe ndio ambao wanaweka ushindani, lakini si sisi.
Hii nimekuuliza hivyo kwa sababu kwa wanawake kidogo mnaonekana kama amko pamoja sana, hata zile bata kujiengage pamoja, tofauti na wasanii wa kiume. Utamwona huku Diamond, utamwona Ommy Dimpoz, utamwona Marioo, utamwona Harmonize, kuna namna fulani hivyo wanakutana wanapata. Lakini kwa wasanii wa kike mko wengi, kuna Yammy, kuna Zuchu, kuna Anjella, kuna Nandy, kuna Phina. Kwa nini nyinyi watu hamjiengage pamoja? Tatizo nini nyinyi wanawake?
Mimi nadhani tu mtu akiwa na shughuli yake huwa mara nyingi tunaalikana wakati jambo limekaribia. Sasa unakuta muda huo siku ambayo labda yeye ana kitu chake, mimi tayari na ratiba labda nyingine. Kwa hiyo naamua tu kumsupport kwa namna nyingine, sio lazima kwenda kwa sababu unakuwa muda huo ipo nje ya uwezo. Lakini ni watu ambao tunawasiliana, kwa ni watu ambao hatuna kitu chochote ambacho kimejificha.
Kuna kipindi fulani ulileta fulani kidogo hapa, ukatumiwa kidogo kuiba nyimbo ya msanii mwenzako. Of course alikuwa ni underground, watu wakachukia kidogo kwamba kwa nini Anjella anachukua nyimbo ya underground msanii mdogo. Hii issue ilikuwaje?
Kwanza huo wimbo mwandishi ni mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuta kwa mwandishi na alinisikilizisha akaniambia kuna mtu nimpa demo ila hajaulipia. Kwa sababu mimi niliupenda, nikamwambia basi mimi hapa nitaulipia, nitauimba. Kwa hiyo baadaye akaja kunicheki kwamba da, yule mtu amesha uachiaga. Nikamwambia kwa sababu mimi nilirekodi 2022 au 23 mwanzoni. Nilikuwa nisha rekodi umekaa ndani. Kwa hiyo siku ambayo mimi nauachia nakuja kumuuliza, ananiambia alishauachiaga ila nimeongea naye kwamba huko hujaenda, lakini kwa sababu huko unaweza ukaenda tusupport, sawa. Nikamwambia hawana kinyongo, akasema hawana kinyongo. Ila baadaye sasa nakuja kuachia mambo yakawa mengi, nikasema ah, I say acha tu sasa yaendelee. Kama umeamua kuona kwenye media, mimi ukishaongea kwenye media siwezi nikakujibu chochote.
Sawa, tumalizie kwa hili hapa, hili liwe la mwisho. Sasa hizi nyimbo zako mwandishi ni wewe ama umeajiri mwandishi ambaye anakusaidia kuandikia nyimbo?
Mimi waga na mwandishi wangu. Yes, kwa hiyo mimi nyimbo zangu kama ikitokea nimekutana na mwandishi mpya, kazi nzuri, basi tunafanya kazi, lakini mimi huwa na mwandishi wangu.
Na la mwisho akatueleza kwamba yuko tayari kurudi kwenye muziki wa kumtumikia Mungu, lakini si mapema sana, kwa sababu anahitaji kujipanga kwanza kimaisha, ili akirudi kwenye muziki wa Mwenyezi Mungu basi asiende kutafuta hela, ila anaenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, unadhani kwamba Anjella atafanya vizuri kama anavyofanya vizuri kwenye Bongo Flava? Huyu hapa Anjella, msikilize.
Mimi nimetokea kwenye familia ya kidini. Nimeanza kuimba, naimba kwenye Kanisani Sunday school. Kwa mimi kama mimi kiukweli siku zote tunaomba mwisho mwema. Kwa hiyo mimi kama mimi natamani mwisho wangu nimalize na Mungu.
Nyimbo ya kwanza ya gospel tutegemee lini?
Bado kwanza kwa sababu na EP inakuja.
Okay.
Na EP kwanza Bongo Flava inakuja, alafu baada ya hapo sasa tuone mambo mengine yanaendaje.
Sasa unaonekana bado hujaamua sasa kuondoka moja kwa moja.
Nataka kwanza nimalizane na Bongo Flava. So naingia kwenye muziki, kwenye gospel, alafu tena mambo ya Bongo Flava tena watu wanakuita show unaitamani. Sitaki kuingia kwenye muziki, kwenye gospel nikiwa nina shida. Nataka nikamtumikie Mungu, sio kutafuta hela. Nimeipata, nimeikosa.
Kwa stori nyingine kama hizi, unachotakiwa kukifanya na kusubscribe sasa chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv, lakini pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.